Hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kuwapokea Kebby's Kilimanjaro. Hawa ni mabalozi wa utalii kutoka Uingereza ambao tumeingia makubaliano nao kutangaza vivutio vilivyoko Tanzania. Na hao wanapanda mlima Kilimanjaro mara nyingi, lakini pia kwa ubalozi wao wana promote, wanahamasisha kule Uingereza watalii kuweza kuja kutembelea Tanzania. Kwa sasa wamekuja, wanakwenda kupanda mlima Meru. Wametangulia watatu ambao ni mabalozi, watapanda mlima Meru, lakini baadaye watakwenda kupanda mlima Kilimanjaro baada ya wageni watano kuwasili kutoka Uingereza, ambao ni juhudi iliyofanywa na wao kuendelea kuhamasisha utalii na wageni wamekuja. So far wamekuwa wakileta wageni wengi toka walipoanza kufanya kazi hii, na kama mnafuatilia mitandao ya kijamii wamekuwa wakitangaza sana vivutio vya utalii na kuhamasisha sio tu milima kwa maana ya mlima Meru na mlima Kilimanjaro, lakini pia hifadhi zingine ambazo ni za nyika, safari. Wameendelea kutangaza kwa juhudi kubwa, na sisi kiukweli tunatambua mchango wao. Ndio maana leo tuko hapa kuwapokea na kuendelea kuwatia moyo waendelee na kazi hii ya kutangaza vivutio vilivyoko. Na hizi ni mwendelezo wa juhudi za Rais Mama Samia kutangaza utalii na kufungua zaidi utalii baada ya janga kubwa la COVID. Kwa hiyo sisi kama hifadhi za taifa tupo tayari kuendelea kupokea wageni, watalii, na taratibu zote za kufuata kuhusu ugonjwa wa uviko ziko tayari na tunaendelea kuzifuata.
Tuko hapa uwanja wa ndege wa KIA kuwapokea Kebby's Do Meru Kilimanjaro Safari. Tumefurahi sana kuwapokea, imekuwa muda. Kwa hiyo leo tuna raha sana kuwapokea na tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia, na nimetiwa moyo sana kuona wawakilishi kutoka serikalini, kutoka TANAPA, kutoka KINAPA. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, watu wa TTB, TANAPA, KINAPA. Kwa hiyo tumefurahi sana.